Ya, hivi kwa nini watu wanaosali sali sana, Wakristo kwa Waislamu, asilimia kubwa ya ambao wengi nimekutana nao mimi, nimewaona maofisini, mimi nimeona ni viumbe makatili sana na wenye roho mbaya sana. Ya, hivi kwa nini watu wanaosali sali sana, Wakristo kwa Waislamu, asilimia kubwa ya ambao wengi nimekutana nao mimi, nimewaona maofisini, mimi nimeona ni viumbe makatili sana na wenye roho mbaya sana. Mimi ziko sababu ambazo nimezibaini, lakini hoja ni kwamba hivi dini za Ukristo na Uislamu ni dini zinazopandikiza ubaya wa moyo na ukatili. Shida ni nini? Ni vitabu vyenyewe vimetengeneza watu wa aina hiyo wanavyovitumia, ama ni wanaovitafsiri, au hakuna viongozi wa vitabu hivyo wanaosimamia maadili yaliyoelekeza kwenye vitabu hivyo? Kwa sababu ukiingia kwenye ofisi yoyote ukamkuta jamaa ana kanundu fulani hapa kanakoonyesha pengine kuswali swali sana, ama ukasikia tu huyu kwenye lile kanisa la walokole au la wenye imani kali la Wakristo sana, aidha ni mzee wa kanisa au ni muumini kindakindaki, basi utakutana na mtu ambaye jicho lake litakuwa likikwambia tu kwamba hapa unahitaji kujiongeza, ama mimi nitakapokufanyia vema napata nini kwako. Unaliona jicho tu ambalo linakwambia ni lazima nipate kitu fulani kupitia mimi kukufanyia hiki, lakini bila hivyo basi unakuta anakuwa na lugha za kinyoka za kwamba hata mimi na swali sana, hata mimi nasali sana, mimi kanisa lile la yule na pale nabii yule mchungaji yule, lile TAG lile Assemblies ile Full Gospel ile, kwa nabii yule Pentecost ile, mimi ndo nako sali. Lakini sasa kwa sehemu kubwa ni vitu vya kuonekana kama ni watu wanaofuata haki sana, imani sana, lakini ni jamii tu ya watu wanaokuwa wamejihami tu, na akisema isije ikaonekana kusali kwangu ndo njia ya kuachilia, ndo njia ya kufanya vitu kinyume cha sheria. Yaani nasikia sana neno kinyume cha sheria, lazima nisimamie sheria. Ili hali mimi ninachojua ni kwamba kama mtu angekuwa anasali na hizi dini, na hizi dini zinahamasisha, zinafuata mwongozo au zina wahubiri wanaoweza kusimamia vitabu vyenyewe vilitaka nini, basi hawa ndio wangekuwa wa kwanza wakiwa maofisini kutumia hili neno kwamba hapa tutafuata ubinadamu hata kama nitapoteza kazi. Sababu Yesu ambaye wamesema wanamuita Isa bin Mariam na wanakubali kwamba alikuwa ni moja ya nabii wa Mungu, lakini kuna mara anasema hivi, inatakiwa kuua siku ya Sabato kwa sababu sheria imesema tusifanye kazi yoyote. Mimi nakwambia wewe uliyekuwa unaumwa siku miaka 37, jitwike godoro lako, na utakapokwenda huko waambie tu aliyeniponya amesema nijitwike. Wakamwendea, hivi kwa nini unawaambia watu wajitwike godoro siku ya Sabato? Anasema kwani ni jema lipi siku ya Sabato? Kuponya siku ya Sabato au kuua siku ya Sabato? Mbona nyie ng'ombe akitumbukia siku ya Sabato mnamtoa? Si zaidi sana mwanadamu kumsaidia siku ya Sabato? Je, si zaidi sana mtu kumsaidia kinyume cha sheria? Sasa kwa bahati mbaya, dini za zinazoitwa za mitume, zinazoitwa za wachungaji, za maaskofu zinafundisha mtu akatafute maokoto ayalete kanisani ili tuseme tumebarikiwa. Mtu akatafute sadaka, akatafute pesa kwa ajili ya kutoa michango ya magari. Leo hii ni ole wako ukutane na mtu anayesali. Afadhali ukutane na lilevi totally, livuta bangi totally. Utaona ndio inasema haya mengine ni maonezi tu, haya mengine ni maonezi tu, tunaonea watu haya. Lilevi tota, usikutane na kiumbe, yani viumbe wanaosimamia mauaji ya kikatili na dhuluma, lazima wengi wao kwa mioyo ile ambayo linakuonyesha, ukilikuta ofisini linazunguka hivi kwenye kiti, linazunguka hivi kwenye kiti. Hata mimi nasali, kwa mnabii yule, kwa mchungaji yule, TAG ile, Assemblies ile, hata mimi naswali. Na ukiliangalia kabisa ni kama kweli naswali, pengine kimejipam, kimejiremba mpaka humu, ama kina nundu fulani hapa, lakini nye watu tunaenda wapi? Nchi inaenda wapi? Dunia inaenda wapi? Dini zinaenda wapi? Katika Biblia hii Mungu ametaka tuwe na huruma, tumwangalie mtu yoyote anayeonewa, tusimamishe shughuli zetu, na hata tuwe tayari kupoteza ajira zetu na kazi zetu, tumwokoe mtu huyo. Dini sasa, mnahubiri nini wachungaji wahubiri? Hey. Kusomea andiko hili katika Luka sura ya 6 pale. Luka sura ya 6 mstari wa 36 anasema, basi iweni na huruma kama Baba yenu wa mbinguni alivyo na huruma. Mstari wa 31 anasema, na kama mnavyotaka watu wawatendee ninyi, watendeni vivyo hivyo. Dini ya Kiislamu, na wakati fulani nimesifia sifia sana kwamba ni watu ambao ni kama wana kahuruma huruma fulani hivi. Nimesifia sifia kwamba ni kama ni watu wenye kahuruma huruma fulani hivi, lakini ndio moja ya dini ambayo inabadilika kwa kasi, watu wake na wenyewe wanazidi kuwa na roho chafu mbaya. Na ndio maana kuna baadhi ya maeneo, msema kweli ni mpenzi wa Mungu, na baadhi ya maeneo mkikamata tu vitengo fulani, na nyie sasa, kwa sasa si kwa sababu tumechangamana na wanaoitwa Kristo, kwa hiyo na nyie unakuwa ndo wakati wa kutaka kupiga ili mpate kuwa na nguvu zaidi. Jamaa zangu, kwa sasa ni kama mkipata kanafasi fulani ka juu, basi upigaji hapa chini yenu au unakuwa unashamiri kwenye jamii. Na ujue mpaka upigaji unashamiri, tafsiri ya kwamba wewe unayekuwa top pale juu ni mpigaji. Yaani usipokuwa mpigaji automatically hauogopi kufa.
Na hakuna mtu utamwonea haya ama utamlea anapopiga. Yaani taka usitake, usipokuwa mpigaji utakuwa na hasira na wapigaji. Lakini ukiona tu ni mtu wa kufumbafumba macho hivi, kufumba macho kuona huyaoni, hapo usihusishe hata jinsia ya kwamba si kwa sababu wewe ni mwanamke, kwa sababu wewe ni binti unategemea utakuja kuolewa na wanaume hao wanaopiga, ama kwa sababu si wewe ni mama unawalea hao, una huruma hamna. Yani wewe jua tu alimadamu chini yako kuna upigaji wa hapa na pale, kwa vyovyote vile unakuwa na wewe, kwa sababu tu automatically ukisha kuwa ni mtu fulani mwenye uovu fulani, ujasiri wa kusimamia, utakuwa mkali. Mimi nitawaadhibu, mimi nitatimua, nitafanya hivi. Lakini hata akikuangalia anasema we jaribu uone. Baada ya muda unakuta ni maneno tu kama makali makali hivi, baadaye unapotea. Dini zinatupeleka wapi hizi hapa zilipofika? Na ndio maana kipande kikubwa cha watu wanaopuuza au wanaotoka kwenye hizo dini au wanaobaki majina tu kwenye hizo dini wanazidi kuongezeka, na hasa wanaopuuza kwamba Mungu hayuko. Ni kwa sababu kwa kweli nyie mnaosema Mungu Mungu, si kuswali, kwenda kwenye swala, kwenda kwenye sala, kwenda kwenye ibada, nyie jamaa mnaongoza ukatili. Kutana na askari lilevi tu, mlevi mlevi hivi, mvuta bangi, wana huruma sana, wana huruma sana. Kutana na askari anajua kusema Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Nyie ni makatili sana. Najiami sana kwa nafuata sana sheria, nafuata wewe. Mi sheria inafuatwa sana na lijitu katili na roho na libara moyo. Lakini mtu mwenye moyo wa huruma na upendo wa kweli anajua sheria nyingi zimewekwa kwa ajili ya kudhibiti asiwepo mtu mwema.
Wanadamu, kinachotuponza ni jeuri. Tukiwa
Niseme nini? Wengi wenu Mungu amewapa tu vyeo uto kama alivyompa Esther wa kwenye Biblia katika Esther 4 pale. Amewapa tu vyeo akijua wakati wa dhuluma na maonezi na upigaji utasimama kinagaubaga wazi wazi kuokoa watu. Lakini mwajikosesha, mwavitweka vibaya, mwavitumia vibaya, mmepata uhai kimungu Mungu, mmepata kazi na tuajira kimungu Mungu, na mliombewa na manabii hao wahuni wahuni, mukasema mmepata kwa Mungu kuwapa, lakini mnavitumia kwa ukatili na kufumba macho mahali dhuluma, uonezi vinapofanyika. Na mwisho wa siku ndio waidhinishaji wakubwa wa mtu yoyote anayepinga namna zenu mbaya za ajira zenu, vyeo vyenu, nafasi zenu. Kwa sehemu kubwa hawa watu wanaotekwa, hawa watu wanaouawa, hawa watu mnakuwa mmejua kwamba mtu fulani kapotezwa na genge fulani, mnakuwa mnajua, ama nyie wenyewe ndio waidhinishaji. My dear, kuona ubaya, kuujua ubaya na udhibiti kwa jasho na damu, kwa uhai ama kwa vitu, usiudhibiti ule ubaya, ni kushiriki huo ubaya na kushtaki mbele za Mungu Mwenyezi. Hautasema kwamba haukusikia. Mnaoona mauaji kwa sababu pengine mko kwenye serikali, unajua kabisa mtu yule pengine kauawa, ni kundi fulani limepanga mauaji hayo, na haujitokezi kulidhibiti na hata kulitangaza kundi fulani linaendesha mauaji, unashiriki mauaji hayo, unashiriki mauaji hayo. Yeyote uliye popote ambaye wizi unafanyika mahali, unauona wizi huo, unasema timu hii inayoendesha wizi huu na uporaji huu ina nguvu sana ya kupoteza yeyote, Na hausemi popote, haudhibiti wizi huo na kujulisha unashiriki wizi huo, unashiriki uhalifu huo, na hukumu ya milele ya Mungu ii juu yako, na hautajitetea kwa sababu sauti hii imepenya kutoka kwenye moyo wako. Na imani ya aina yoyote, iwe ya Kiislamu au ya Kikristo, kwa vyovyote vile, mimi ninachojua huwa inaagiza kuwa tayari kufa kwa ajili ya kuokoa maisha ya watu ama kwa ajili ya kutenda haki. Uwe tayari kupoteza ajira, kupoteza cheo, kupoteza kazi. Lakini hiki ambacho mnaendelea nacho, nina uhakika si imani ya Kikristo, si imani ya Kiislamu, ni vihuni tu ambao mmezivamia hizi dini na kuchafua maana ya uwepo wa Mungu, kuchafua maana ya uwepo wa Biblia, kuchafua maana ya uwepo wa Qur'an. Na jehanamu ya moto, hukumu ya milele ya Mungu, na ikae kwenye moyo wako tangu unaposikia maneno haya hadi wakati wa mwisho wa kuishi kwako. Zaidi ya hayo, sikiliza wimbo na ambatanisha na klipu hii. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka gerezani, anasema itengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Heri mtu atakayeteswa, atakayefungwa, atakayeuawa, ama afaye katika Bwana tangu sasa apate kupumzika mara baada ya taabu yake. Tazama, mwamuzi na mhukumu wa mwisho yu karibu kuja. Hii ni maana ya neno Maranatha.
Yo, yo, yaman, Afrika inateketea, Tanzania inazama na dunia inafikia kiama. Wazungu wametupa mpira, tushangilie Simba na Yanga na miziki ya Bongo Flava, uchi mabinti wakijipenua, na kwenye dini hawajatuacha salama, vitu vya kuchukua hatua, wanasema tuwe tunaombea. Afrika na Tanzania inaangamia.
Wanadini amkeni, tukatae uzuzu tuliopewa na wazungu. Wanadini amkeni, tukatae uzuzu tuliopewa na wazungu.
Wanafanya urafiki na manyapara uchwara, wanaotusimamia kwenye magereza uchwara, ili na maangamizo tuyaite maendeleo. Walituletea ukimwi ili kutuua, na kwa uzuzu wa ubiri wakasema hilo ni pigo Mungu ameshusha kutupiga. Wanatupiga wao kwa hila, wanasukuma wahubiri waseme hizi ni siku za mwisho. Mungu alisema naleta ugonjwa usiotibika. Baada ya muda wakatuletea madawa wakisema ni ya virusi kuvifubaza. Pigo la Mungu linaweza kufubazwa? Hivi kweli hawa jamaa wanaweza kumdhibiti hata Mungu? Au ndo ile walitengeneza tatizo wakijua jinsi watakavyoliondoa wakitaka? Sasa wameanza sema dawa wamekwisha jua inayoweza kukinga na ugonjwa kuutoa. Sasa wahubiri, kweli pigo la Mungu linaweza likawa na dawa tena na kinga?
Njia pekee ya Mungu kuondoa pigo ni wanadamu kutubu na kuacha ubaya. Je, wanadamu sasa wameiacha zinaa au wameikoleza na kujita single mother? Walituletea korona wakasema ni gonjwa na kutupa sharti tubaki kwenye majumba lenyewe na kuliombea walitukataza, wakisema ndipo tungeweza kulisambaza. Walijua nchi zetu ziwezi tupa chakula, wala tusingeliweza kuwa na madaktari ambao wangalitutibia majumbani. Ndugu zetu wengi wenye magonjwa tofauti wangelifia ndani ya majumba yao, kwa sababu hospitalini madaktari walikimbia wakihofia maisha yao, na tuliosalia tungepukutika kwa njaa, na ndipo wangesema likorona limeua. Walipojua kuwa dili limebumbuluka, mawimbi
Yote 400 wakayapotezea. Tanzania tumebaki tunashangilia Simba na Yanga pamoja na Bongo Flava. Hata muda wa kujiuliza hivi ni kwa nini wazungu wanachezea uhai na yetu mali. Sisi kwetu kimebaki ni mbele kwa mbele, watoto wadogo wanaondoka, wahubiri wanabaki. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Bwana alitoa, Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe. Ni Mungu gani huyo anayetoa Waafrika tu, anayependa Waafrika tu, ambao wengi wao ni wezi, wazinzi na walevi? Anawatoa na kuwapeleka wapi? Je, wazungu sio waovu? Kwa nini anatutoa Waafrika tu? Wanadini amkeni, tukatae uzuzu tuliopewa na wazungu. Wanadini amkeni, tukatae uzuzu tuliopewa na wazungu. Wenyewe wanatumia nguvu na umakini wote wapate kuzuia magonjwa ya aina yote yanayozalishwa na mabala za aina zote kwa makusudi ya kufanya biashara ya dawa au kama njia ya madui kuteketezwa. Sisi wanatuambia tuwe tunayaombea, huku wakituambia ni Mungu anatupiga. Kwa hila kubwa wamewainua wahubiri ili walaze akili za wafuasi wa Injili, wawe wanaombea na vya kutumia akili. Wao wanafanya kazi kwa umakini na bidii, wakisema sisi tutavikuta kwa nabii, ili hali manabii wenyewe ni wasanii. Wamama wanapigwa, mafuta wauziwa na maji wanapewa, nabii anakwapua na magari ananunua, wenyewe pata pata kwa miguu watembea, ili hali kausha damu kule wanasubiriwa. Yani iko hivi, mhubiri anapotaka vitu anachangiwa, ila waumini wakitaka wanaombewa. Kwa nini mhubiri na yeye asingeombewa pale anapotaka magari ya kutembelea ama anapotaka lijumba la kujionyeshea? Dunia ya sasa tumezalisha kizazi uchwara ambacho wamama hujua nabii ni muhuni, mpaka wakifirisika wakakosa na nauli. Yote hii ni mihubiri feki ya kihuni iliyoingizwa na wazungu akina Benny Hinn. Kwenye nchi zao mtu akifanya maovu yanayosababisha hasara kwa wanadamu huwa wanamwambia na kumshikisha dabu, lakini kwetu wamesema akifanya maovu mnainua mikono ili kumwombea tu. Walijua tukiambiana twaweza kuamka, ili hatimaye tuweze kujielewa, tuache kuomba misaada kwao na kukopa. Lakini mwishowe tujisemao tuna hekima, tunaomba misaada kwa wasio na hekima. Kigali yuzi toka Japani tukipata, tunajisema Mungu wetu ametubariki, na tukipata vipesa vilivyoprintiwa Uswisi ambavyo wengi mnavipata kwa njia ovu, sisi hiyo ndiyo kubarikiwa na Mungu. Wala hata akili zetu hazishituki kwamba kama baraka za Mungu ndiyo vitu hivyo, basi miungu yetu ni wa Japani na Waswisi, Wachina na wazungu, ambao vitu vyote hivyo vinatengenezwa kutumia akili zao. Wanadini amkeni, tukatae uzuzu tuliopewa na wazungu. Wanadini amkeni, tukatae uzuzu tuliopewa na wazungu.